Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahdahu thumma salatu wassalam ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ba'd. Ndugu mtazamaji wa Rais TV, alhamdulillah hapa ni Buterere hapa. Leo mashehe Allah walipe kheri. Wana darsa kubwa sana kuhusu mwenendo wa waja waliotangulia salaf saleh, namna walivyoishi katika dunia hii kwa kufuata mwenendo wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na hivyo hivyo wakajitahidi mashallah kufuatilia hadi kufa kwao mpaka Allah akawapa sifa kubwa sana akawaridhia. Endelea kwanza kabisa kusubscribe na kushare ili uendelee mashallah kujichumia sana faida kupitia Rais TV. Kuna mawaidha mbalimbali, kuna mashallah madarasa mbalimbali. Kwa hivyo alhamdulillah, hapa ni Buterere, hapa ni Buterere darasa mashallah, leo Jumaa mosi, aiwa tarehe 30 mwezi wa 7 mashallah 2022. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, shekhi wangu Alhaji, nadhani kwamba leo tuna darasa hapa shekhi wangu, sijui unaweza kusemaje katika ujoma shekhi kutoka Buyenzi, labda wengine kanyosha shekhi. Naam.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala habibil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam baad. Sawa na darsa la leo mashaallah, nadhani lilikuwa wiki iliyopita walikuwa pa mashehe na hivi leo tunao mashaallah, alhamdulillah. Ni faraja kubwa sana katika msikiti wetu huyu wa Buterere katika uwanja wa Laidi. Ni vyema sana mashaallah wakitangaza sawa na Waislamu kushikamana na kitabu cha Allah na suna za Rasulullah, yani kwa ufahamu wa maswahaba mashaallah, alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kwa kweli tuna furaha sana katika hii kata yetu ya Buterere, tunayo furaha kubwa sana kuwakaribisha mashekhe wetu. Nadhani mashaallah wamefika, mashallah, bado tuna furaha na tunazidi kuwa karibu na nyinyi sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yardahu. Wassalatu wassalamu ala khairil anami Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zetu Waislamu hapa Buterere katika msikiti huu wa Masjid Dai, tunashukuru tena na tunawashukuruni, tukumshukuru imamu kwa kututaka turejee tena hapa kukumbushana umuhimu wa kufuata kitabu chake Allah Azza wa Jal na kufuata maneno yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kufuata fahamu ya wema waliotangulia. Hii ni picha nzuri sana kuonyesha kwamba watu wamependelea kuendelea kupata haki. Kuna sehemu zingine unaweza kwenda watu wakawa hawapendi kusikia haki, kwa hiyo hawakuiti tena, wakwambia rudi. Lakini unapoambiwa njoo, tufaidike tena, tukumbushane, ni alama ya kheri kwamba waumini wa hapa wameridhika, wamefurahi kusikia haki. Kwa hiyo tumerudi tena hapa na ndugu zetu ambao watazungumza leo. Kuna baadhi wamepatwa na udhuru, ilikuwa tuje tuko wanne watano, lakini kuna udhuru za kibinadamu ambazo zinajitokeza. Miongoni mwazo siku hizi ni udhuru wa esansi. Kuna wengine ndugu zetu gari zao hazina esansi, kwa hiyo imeonekana itakuwa ni vigumu kuja Buterere na kurudi, na hatuwezi tuko kule tukaja ya miguu kule Buyenzi, kuna wengine wanatokea Kanyosha. Sasa ikawa kuna huyo uzito huyo, kwa hiyo tusameheane, tupeane udhuru insha Allah taala. Na hivi sasa nataka kaka yetu ambaye huwa tunaye katika jambo hili la kukumbushana umuhimu wa kitabu na sunna, aje atuambie alichokiandaa insha Allah kwa kutunufaisha sisi leo hapa Buterere, ndugu yetu Sheikh Zubeir ambaye ni maarufu kwa wanunua vitabu, wanunua vifaa vya dini, mavazi ya wanaume wanawake pale barabara ya tano. Ni mtu maarufu alhamdulillah, angoje kuarifishwa. Kwa hiyo tunaomba aje aanze, atuanzie, alafu programu iendelee insha Allah taala. Barakallahu fikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote watakaojaribu kumfuata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, mada zetu tunazozizungumza ni haqiqatu manhaju salafi, uhakika wa mfumo wa watu wema waliotutangulia na ubora wa kufuata mfumo wa watu wema waliotutangulia, maendeleo ya dini ya Uislamu ni kutazama nyuma, maendeleo ya dini tukufu ya Uislamu ni kutazama waliotutangulia, njia waliozipita na mafunzo walioyapata na namna walivyofaulu, na sisi turidhie kurudia nyuma na kufuata ile ile njia walioipita. Manhaju salafi huwa alislam, mfumo wa watu wema waliotangulia. Muislamu kujijengea tabia, Muislamu kujijengea mfumo wa kwenda sambamba na watu wema. Tunapozungumza watu wema, namba moja tunamkusudia Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam na maswahaba zake na wale matabiina tabiina, wale wote waliofuata nyayo za Bwana Mtume mpaka siku ya mwisho.